Taarifa za mapinduzi pale nchini Syria ambapo wanamgambo ambao tunaweza kuwaita hivyo au vikosi vya waasi ambavyo vimepata mafunzo kutoka Al-Qaeda na kuanza kumiliki vikundi vyao vilifanya mapinduzi na kumuondoa rais wa taifa hilo Bwana Bashar al-Assad, ambaye baada ya taarifa za kwamba ameondolewa katika taifa hilo, rumors au zile tetesi zilisema kwamba rais huyo ameshambuliwa na ameuawa, lakini baadaye taarifa nyingine tukazipokea ambazo zinaelezea juu ya yu wapi huyu bwana Bashar al-Assad, ambaye kimsingi kuanzia jana tarehe 7 ambapo aliondoka na ndege aina ya IL ambazo zinatumiwa na Urusi. Ndege yake inasemekana ilipotea kwenye rada, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya kujua ni sehemu gani alipo mshikaji huyo. Sasa taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba Bashar al-Assad yupo Moscow pamoja na familia yake, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa kwamba rais wa Syria amepewa hifadhi nchini Urusi, na hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya habari ambavyo vipo pale Urusi. Rais wa Syria Bashar al-Assad amepewa hifadhi nchini Urusi, kwa sasa yupo huko na familia yake. Mashirika ya habari ya Urusi kama vile RIA Novosti pamoja na TASS yametoa taarifa hiyo yakinukuu vyanzo vya habari vya Kremlin. Haya yanajiri wakati wanamgambo wa Syria wakichukua udhibiti wa Damascus na hivyo kumaliza utawala wa Assad wa miaka 24 katika taifa hilo. Kutekwa kwa haraka kwa mji mkuu wa Syria kunaashiria kilele cha mashambulizi makubwa yaliyoanzishwa na Hayat Tahrir al-Sham HTS wakiongozwa na kamanda wa zamani wa kundi la Al-Qaeda na hapo awali ikijulikana kama Jabhat al-Nusra, kundi ambalo lilianzisha mashambulizi ya kushtukiza kutoka mkoa ambao unashikiliwa na upinzani wa Idlib kaskazini mwa Syria wiki iliyopita. Wapiganaji wa jihadi hapo awali walikuwa wamefukuza jeshi la Syria kutoka katika miji ya Aleppo, Hama, Homs pamoja na Al-Kusal kwenye mpaka wa Lebanon kabla ya kuingia pale Damascus. Assad pamoja na watu pamoja na familia yake kwa hivi sasa wapo wanaendelea kupokea hifadhi kule nchini Urusi, na wanakuwa ni wale wanaitwa political asylum, kwa maana ya wakimbizi au ni wahamiaji wa kisiasa au watu ambao wanatafuta hifadhi ya kisiasa. Moscow imetoa wito wa kuanzishwa tena kwa mazungumzo yatakayoongozwa na Umoja wa Mataifa kutatua mzozo wa Syria, na viongozi wa upinzani wenye silaha nchini Syria wamehakikisha usalama wa vituo vya kijeshi vya Urusi na balozi za kidiplomasia ambazo zinafanya kazi nchini Syria, kwa mujibu wa maafisa wa Kremlin, kama ambavyo wametoa taarifa kwa vyombo vya habari. Ifahamike hiyo, wanajihadi wa Hayat Tahrir al-Sham na wanamgambo wengine ambao wanaipinga serikali waliingia Damascus siku ya Jumamosi wakichukua udhibiti wa mji mkuu wa Syria. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imethibitisha kwamba Bashar sasa amejiuzuru wadhifa wake kama rais wa Syria na kuondoka nchini humo kufuatia mazungumzo na makundi ya upinzani yenye silaha huko Damascus ilipoangushwa na vikosi vya Kiislamu. Assad na familia yake wamewasili Moscow kwani Urusi imewapa hifadhi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo tumezipokea. Waziri Mkuu wa Syria Mohamed Al-Jaral tayari amejitolea kushirikiana na uongozi wowote utakaochaguliwa na wananchi. Pia amedai kwamba bado yupo nyumbani kwake, lakini tuliona zile video ambazo zilionyesha wale wanamgambo ambao walienda kumchukua nyumbani kwake na baadaye wakaenda ofisini na akakabidhi ofisi kwa amani kabisa. HTS, kundi ambalo linaongozwa na kamanda wa zamani wa Al-Qaeda na hapo awali akijulikana kama Jabhat al-Nusra, lilianzisha hayo mashambulizi ya kushitukiza kutoka katika mkoa ambao unashikiliwa na upinzani pale Idlib, kama ambavyo nimekuelezeni. Taarifa ambazo zipo ni kwamba makundi mengine ya upinzani na wanamgambo ambao wanaendesha harakati zao pale Syria yaliteka pia maeneo kadhaa katika taifa hilo, ambapo jeshi huru la pale Syria FSA ambalo linadhaminiwa na Marekani limechukua udhibiti wa eneo la kale la Palmyra, huku jeshi la Syria Democratic Forces ADF likiungwa mkono na Marekani pia limeiteka ile Deir ez-Zor. Viongozi wa upinzani wenye silaha nchini Syria wamehakikisha usalama wa vituo vyote ambavyo vina kambi za kijeshi za Urusi na wanasema wao hawatavishambulia vituo hivyo.
Sasa taarifa hizi baada ya kutokea kwa hayo mapinduzi ambayo yametokea pale nchini Syria ambayo yamemfanya huyo rais aondoke katika taifa hilo, ni kwamba tumeona video nyingi sana za mnato pamoja na mjongeo zikionyesha mahandaki au handaki ambalo alikuwa akiishi Bwana Assad, na inasemekana ndiyo njia ambayo aliitumia kutoroka mpaka pale nchini Urusi. Kwa hivi sasa taarifa zaidi ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari mbalimbali duniani ni kuona namna ambavyo viongozi mbalimbali wa kimagharibi na hasa wengine ni wa Ulaya ya Mashariki walivyozipokea taarifa za kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad. Nikianza na kauli ambayo imetolewa na Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu, ambaye yeye amesema hii ni siku ya kihistoria kwa Mashariki ya Kati. Kuanguka kwa utawala wa Assad udhalimu huko Damascus kunatoa fursa kubwa, lakini pia kumejaa hatari kubwa. Tunatuma mkono wa amani kwa wale wote walio nje na mpaka wetu nchini Syria, kwa watu wa kule wa Druzi, Wakurdi na Wakristo na Waislamu ambao wanataka kuishi kwa amani na Israel. Lakini pia nimeona kansela wa Ujerumani Bwana Olaf Scholz, yeye amesema leo tunasimama na Wasiria wote waliojawa na matumaini ya Syria iliyo huru na ya haki pamoja na salama. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na kansela wa Ujerumani Bwana Olaf Scholz. Wakati huo huo, anasema kansela Olaf Scholz, mwisho wa utawala wa Assad juu ya Syria ni habari njema. Kilicho muhimu sasa ni kwamba sheria na utulivu vinarejeshwa haraka nchini Syria. Jumuiya zote za kidini na vikundi vyote vidogo lazima vifurahie ulinzi sasa na katika siku zijazo. Lakini pia nimeona kauli ambayo imetolewa na Emmanuel Macron ambaye ameandika kupitia katika ukurasa wake wa X, ambaye huyu ni rais wa Ufaransa, anasema hali ya kishenzi imeanguka hatimaye. Ninatoa pongezi kwa watu wa Syria kwa ujasiri wao, kwa uvumilivu wao katika wakati huu wa kutokuwa na uhakika. Ninawatumia matakwa yangu ya amani, uhuru pamoja na umoja. Ufaransa itasalia kujitolea kwa usalama wote katika Mashariki ya Kati. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Emmanuel Macron ambaye huyu ni rais wa pale Ufaransa. Sasa jambo ambalo kwa hivi sasa linaonekana linazua hofu na wasiwasi kidogo ni kwamba ni ipi hasa pengine dhamira ya watekaji wale wa pale Syria, kwa sababu ambazo zinatajwa na wengine wanajiuliza maswali ya msingi ni kwamba serikali ya pale Syria yenyewe ilikuwa haipigani hata kidogo na yale makundi ya waasi pamoja na mambo mengine, lakini kumekuwa kuna uharaka sana wa Assad kuondoka nchini, lakini pia wanajeshi kukubali hayo ambayo yametokea. Na ifahamike jambo jingine ambalo kwa hivi sasa linapasua vichwa ni kwamba kitendo cha kuchukuliwa kwa huyu kiongozi wa kundi wa zamani wa kundi la Al-Qaeda inaweza ikawa ni jambo jingine la ajabu sana. Huyu kamanda wa zamani wa Al-Qaeda Abu Mohammed Al-Jolani ni kiongozi mpya wa Syria. Sasa sababu ya kwa nini watu wameanza kujiuliza maswali magumu ni kwamba kama Marekani walimuua kiongozi wao mkuu wa lile kundi la Al-Qaeda ambaye ni bwana Osama bin Laden, je, vile vikundi vya Al-Qaeda ambavyo vilichukizwa na kitendo cha Marekani kumuua kiongozi wao mkuu kwa maana ya Osama bin Laden, inaweza ikawa ni vikakubaliana na jambo hilo, au hapo ndio mwanzo kabisa wa kutotawalika tena kwa serikali ya pale Syria. Tumeona tayari Israel hadi tunapozungumza hivi sasa imeendelea kufanya mashambulizi makubwa sana pale nchini Syria, ambapo wanafanya mashambulizi katika balozi za pale Syria, wanafanya mashambulizi katika viwanja vya ndege. Lakini pia tumeona bwana Benjamin Netanyahu ametembelea leo ametembelea mpaka wa Syria pamoja na Israel, na amesema kwamba mabadiliko ya mamlaka pale Damascus ni matokeo ya mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran pamoja na Hezbollah. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo tunaona kuna uwezekano mkubwa sana mambo yanaweza ikawa ni magumu, ijapokuwa kwa hivi sasa wanaweza wakafurahia kwa sababu ndio wameweza kumuondoa hao wa Marekani pamoja na vibaraka wengine, wamemuondoa yule kiongozi ambaye inawezekana alikuwa ni mwiba kwao, lakini bado tunapata changamoto. Je, huyu kiongozi wa Al-Qaeda watakubali kuendelea kufanya hicho ambacho wanatakiwa wakifanye, Au wataendelea kukubali kulazimishwa na serikali ya Marekani? Je, hao watu wa Marekani wana uhakika kwamba huyo bwana Jolani atatekeleza yale matakwa ambayo wao wanayataka pale Mashariki ya Kati? Je, bwana Jolani ataendelea kusikiliza yale ambayo wanayataka watu wa Marekani? Je, vile vikundi vingine ambavyo navyo ni vya waasi ambavyo vipo pale pale nchini Syria vinaweza vikakubali kutawaliwa chini ya hilo kundi la bwana Jolani? Je, hiyo serikali ya Syria inaweza ikatawalika kwa namna yoyote nyingine? Haya ni maswali mengine makubwa sana ambayo yanaendelea kuulizwa huko, lakini kikubwa sitaendelea kufuatilia kwa kina zaidi kujua kile ambacho kinaendelea pale nchini Syria, lakini bado tunaona kuna jambo ambalo linakuja limejificha juu ya sababu hasa za kuondolewa kwa Bashar al-Assad katika ardhi yake na kukimbilia kule nchini Urusi. Ni kwa sababu tu hizi hizi ambazo zinaelezwa sababu jepesi, au kuna kitu kingine ambacho kipo nyuma ya pazia kimejificha ambacho kikija kuibuka kinaweza kuwa kina madhara makubwa zaidi? Sema na sisi kwenye comment section hapo chini, na hii ni Yuhoma Media Clue.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.